Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwanza kwa mara ya kwanza unaifuatilia Majanta Online TV, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Heshima za dhati zisalie kwa chuo cha GITC Makambako ambacho hicho kinapatikana pale Makambako mkoani Njombe, na ni moja kati ya chuo ambacho kinatoa kozi nyingi sana kama vile ambavyo unavyoona hapa juu kwenye hii picha ambayo imeandikwa Gross Institute Training College, moja kati ya chuo bora kabisa kilichosajiliwa na serikali. Nambari zao pia zipo chini hapo kwenye hili picha, pia unaweza kuzichukua 0762624906. Na kozi wanazotoa ni pamoja na journalism and mass communication, lakini pia masuala ya hotel management, front office services pamoja na kozi nyingine nyingi sana kama unavyozitazama hapa bwana. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Young Africans tayari sasa wachezaji wa kimataifa wameshaweza kufikia wachezaji 14, na sheria za ligi yetu Tanzania inadai wachezaji 12 wa kimataifa pekee wanaotakiwa kusalia katika klabu moja ndani ya msimu. Sasa pengine maswali yamekuwa mengi sana. Vipi sasa pale Jangwani, ni mchezaji yupi ambayo huenda wananchi Young Africans wakaweza kuachana naye kwa msimu huu? Na maswali yalikuwa mengi sana, pengine wengine wakisema pengine Heritier Makambo pia huenda akatemwa katika dirisha hili la usajili. Sasa taarifa rasmi ambayo imeweza kutolewa ni kwamba wachezaji hawa wawili ambao wanatakiwa kuweza kutoka au kuachana nao katika klabu ya Young Africans, wa kwanza ni Chiko Ushindi ambaye ameonekana kutopewa nafasi kubwa sana tokea alivyosajiliwa, na huku mwishoni kidogo alikuja na kuweza kufanya vizuri kabisa, na huyo rasmi wanaenda kuachana naye katika klabu ya Young Africans, bado tu kumtangaza, lakini kupitia msemaji wa Young Africans Haji Manara aliweza kuzungumzia pia. Lakini mchezaji mwingine wa pili ambaye wanamtazama pia kwa jicho lingine la tatu kuweza kumtoa klabu ni hapo ni pamoja na Yacouba Songne, mmoja kati ya mchezaji ambaye aling'ara sana mara baada ya kuweza kupata majeraha, ikawa ni shughuli nzito kwake kupata nafasi, lakini pia kuweza kurejea katika fomu ile ile ambayo alikuwa nayo. Lakini mmoja kati ya wachezaji wazuri sana pengine kutokea kunako klabu ya Young Africans. Sasa itakuwaje sasa kuhusiana na mkataba wa Aziz Ki, ambapo mwanzoni ilisemekana kwamba moja kati ya masharti ya Aziz Ki ni pamoja na kuweza kumwacha raia mwenzake wa Burkina Faso Yacouba Songne kwa sababu ni marafiki, lakini pia ni moja kati ya watu wa muda mrefu, na taarifa zilivyokuwa zinasemekana kwamba Aziz Ki anatimba kunako klabu ya Young Africans, moja kati ya wadau ambao walikuja pia kuweza kuweka hali sawa, kuweza kuonekana kwamba hawa yawezekana kweli Young Africans wakamnasa huyo Aziz Ki Stefani, na moja kati ya wadau ni pamoja na mchezaji huyo Yacouba ambaye yeye pia aliweza kuvaa jezi ya Aziz Ki iliyoandikwa Aziz Ki katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Bwana, iko hivyo pale Jangwani ambako sasa hivi wapo pia na taratibu zao, na hapo tarehe 21 mwezi huu basi moja kwa moja tuelekee pale Kigamboni Avic Town kwa ajili ya kuweza kujiwekea kambi pale ya maandalizi sasa kurejea katika msimu ujao wakiwa na nguvu mpya na kasi mpya, wenyewe wakikuambia hivyo. Na Yanga Day imefanikiwa pia kuweza kutangazwa kwamba ni tarehe 6 ya mwezi wa 8, wakipishana siku mbili tu na Simba Day. Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8, Yanga Day tarehe 6 mwezi wa 6, ambapo msemaji wa klabu Young Africans Haji Manara ameweza kutoa taarifa kwamba watacheza na mabingwa wenzao ambao wako hapa hapa barani Afrika, kwa sababu hao ni mabingwa, watacheza na mabingwa wenzao. Ujumbe wako pia au komenti yako endelea kudrop hapa chini ukiandika Majanta Online TV na kwa vizuri kabisa na kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kunako klabu ya wananchi Young Africans. Hii ni Majanta Online TV kwa hisani kubwa kabisa ya chuo cha GITC kilichopo Makambako mkoani Njombe, na sasa hivi wanakutangazia kozi tofauti tofauti kama ambavyo unashuhudia katika picha hiyo juu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.